Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataja mambo sita uchumi sekta binafsi, ateua afanya mabadiliko tendaji vituo vya kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali yafafanua uwekezaji bandari, Msukuma ataka iungwe mkono. Habari katika ukurasa wa 5. Mtanzania awania tuzo ya ubunifu wa uhandisi Afrika. Habari katika ukurasa wa 4. Mjamzito achomwa visu na mumewe tumboni, shavuni, pajani. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wanaoidai Pride Tanzania kuanza kulipwa Julai. Habari katika ukurasa wa 3. Trilioni 6.7 kusambaza umeme nchi nzima. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafuriko NIDA. Wananchi wakiwemo wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na kidato cha 5 JKT wafurika kusaka vitambulisho vya taifa. Vijana Mbeya walalamikia mfumo kutokuwa rafiki na kutozwa fedha za fomu. NIDA yafafanua ikitoa angalizo kwa waombaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kauli tata za viongozi hawa zaibua mjadala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Mifumo ya kodi kilio cha sekta binafsi kwa Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mmoja afariki, wanne taaban wakishindana kunywa pombe. Habari katika ukurasa wa 3. Mbivu mbichi hatma ndoa ya TPADP leo. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali ya jitosa maroli ya mahindi kukwama mpakani. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika michezo, mapokezi wananchi kuteka daa. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aingilia kati uhaba wa dola. Habari katika ukurasa wa 2. IGP uhalifu wa mtandao fedha pasua kichwa polisi. Habari katika ukurasa wa 3. Nchi tano zaonyesha nia ujenzi wa reli SGR ukanda wa Mtwara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika OCD afariki dunia ghafla baada ya kutoka saluni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mbivu na mbichi uendeshaji wa bandari bungeni. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Mayele Saido jino kwa jino. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mageuzi makubwa ni ya kuunganisha mifumo ya taasisi za serikali. Rais Samia asema ndani ya miezi 6 atazisoma taarifa zao akiwa Ikulu. Ameyasema hayo katika mkutano wake na wafanyabiashara kupitia Baraza la Taifa la Biashara. Asifu sekta binafsi ni injini ya kukuza uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Msigwa awagonga wapotoshaji wa uendeshaji bandari, mbunge Msukuma ataka wakamatwe kwa kuzusha uongo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo balozi wa China wateta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Fursa lukuki ujenzi wa reli mikoa ya kusini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Rubani Neema sitasahau mapokezi yangu airport, kula chakula Ikulu na Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika michezo, Tukutane msimu ujao. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi leo. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Gerson Msigwa awashangaa wapotoshaji. Moja, aweka wazi kuwa kuna makubaliano ya awali kati ya serikali ya Tanzania na Dubai. Asema baada ya bunge kuketi ndiyo swala la mkataba na utekelezaji wake utajulikana. Awakumbusha upotoshaji kuwa TPA haijasaini mkataba na kampuni ya DP World. Diaspora wampongeza Rais Samia kwa kukaribisha uwekezaji Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwakibete apokea mabehewa 6 ya ghorofa ya reli ya kisasa SGR. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia, uwekezaji na biashara vinachochea kuongezeka kwa mapato. Awataka TNBC kuimarisha sekta ya biashara ili kujenga uchumi shirikishi. Pia awahimiza viongozi wa serikali kuweka mazingira wezeshi ya kibiashara na uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni Dr. Samia, uchumi wa buluu waipaisha Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kaduara awaonya uwezi wa umeme. Habari katika ukurasa wa pili. Ujenzi mradi uanikaji dagaa kutumia bilioni 2.8. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Tanzania Burundi za kubaliana ushirikiano kulinda rasilimali ziwa Tanganyika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watoto washambuliwa na kuchomwa visu Faransa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika na mwakani tena bilioni 750 pesa atakazopata Yanga kwa kuwa bingwa. Gazeti hili likiandika top 4 ligi kuu Tanzania bara, namba 1 Yanga akiwa na alama 78, Simba nafasi ya pili na alama 73, Azam nafasi ya tatu na alama 59, Singida nafasi ya 4 na alama 55. Lakini pia gazeti hili limeandika Saido Mayele washindana kiatu. Mwanaspoti pia limeandika Manchester City dhidi ya Inter Milan, tumalizane, ni fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.